Mheshimiwa, hivi karibuni serikali imechukua hatua ya kufunga kanisa la mbunge wa Kawe Askofu Gwajima. Nini kauli yako kama mbunge?
Yani singependa kucomment on that sababu sijui sheria zinazosajili makanisa zinatoa mipaka gani ya nini cha kuzungumzwa kwenye makanisa. Ningekuwa na maanda mapana kujua sheria inataka nini na kilichofanya na Gwajima ni nini, labda ningeweza kusema labda kuna uvunjifu wa sheria. Kwa sasa sipendagi sana kujiingiza kwenye jambo ambalo siwezi kujua implication yake ya kisheria ikoje. Lakini bottom line ni kwamba kuna hoja ambazo zimezungumzwa kuhusiana na utekaji. Unajua, pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa na mapungufu yake yote, lakini kuna hoja zikizungumzwa, hayo mapungufu yake miweke pembeni, muangalie zile hoja zina ukweli na uongo kiasi gani, alafu zifanywe kazi. Kwa hiyo mimi huwa sio muumini wa pale unapoona hoja imesemwa, baada ya kushughulika na hoja mnaanza kushughulika na mtu wa hoja. Yaani mimi huwa sio muumini wa hizo mambo kabisa. Na katika mazingira mengine najikuta mnampa sifa tu mtu unnecessarily. Sio kama umenielewa, sababu kama swala la utekaji halijaanza jana wala halijaanza juzi. Kipindi cha Magufuli lilikuwa very serious. Lakini kuna watu hawakuzungumza. Kina Gwajima walikuwepo hawakuzungumza. Labda alikuwa anufaika wa kipindi cha Magufuli kwa kiwango fulani. Sio kama unanielewa. Sasa hivi amelizungumza pasipo kujali unufaika wake kipindi kilichopita, labda naye kuna sehemu ameguswa na Mwenyezi Mungu amemuingizia busara ya kusema kile ambacho wengi walipotea. Alikuwa ni kiongozi wa kidini lakini hakuwa that vocal. Kwa mimi nadhani kwamba mimi kimsingi nimesikitika nilivyoona ameshambuliwa yeye badala ya hoja zake kupimwa na kufanyiwa kazi. Kwa sababu unapomshambulia mtu manake una raise doubt. Je, alichokisema kina ukweli ndio maana mnamshambulia? Sio, umeelewa? Hii ni nchi huru, hii ni nchi ambayo tunaambiwa na vyombo vya usalama vyenye nguvu na vina uwezo kutrack kila mtu popote. Yaani nchi ina machawa Pro Max mpaka kwenye kitongoji. Wewe fanya so ndio utajua. Sasa kama kuna issue za watu wanatekwa na issue zinazungumzwa, zifanywe kazi. Kama kuna mtu mzembe anayesababisha watu wanatekwa, basi huyo mzembe achukuliwe hatua. Yaani kuna vitu viko obvious. Sababu kuna watu ambao hawajapatikana mpaka sasa. Wamepotea, hawajapatikana mpaka sasa. Tanzania ni sehemu ya mtu kupotea asipatikane. Haipo. Yaani hakuna nchi ambayo ina machawa mpaka kitongoji kama hii. Kwa mimi nadhani kwamba sometimes kutokufanyia ama kutokudeal na changamoto kunaonesha kama watu mnazijua afu mnazidharau, ambao sio jambo jema sana kwa wananchi ambao watu wameapa kuwalinda kwa moyo wao wote na vitu kama hivyo.
Mheshimiwa Halima Mdee, tunakaribia kuingia kwenye uchaguzi. Kama awali tulivyoona chama chako kimejitoa kwenye uchaguzi, pengine tumeona wengine ambao mlikuwa nao wanaanza kutoka, wanaelekea wengine Chauma, wengine ACT. Wewe msimamo wako bado uko Chadema au na wewe utatoka muda si mrefu?
Yaani hivi si nisema mpaka bunge livunjwe. Bunge linavunjwa tarehe 27 mwezi wa 6. Kwa nadhani tusiwaishe shughuli. Mimi ni Chadema, sijaondoka Chadema mpaka sasa.
Mashauri ya Watanzania wengi iliko kwako kwamba chama imetaka bungeni mara Chauma mara Chadema, ndio maswali mengi zaidi. Uko wapi? Uko huko ama huko? Hilo ndio ndio
Unajua waliokwenda Chauma zalio lao ni Chadema. Na ni Chadema walio, yani ni watu waliojenga Chadema kwa jasho na damu. Waliobaki Chadema kuna watu ambao waliijenga, lakini kuna watu wapya ambao wamekuja wamekuta matunda yako tayari na wakafikiria wamefika kama hakuna watu waliojenga. Kwa mimi zote mbili ni familia zangu. Si kama unanielewa vizuri? Kwa kupiga vema na kuweka ngumi, yani wale ni familia ambayo tumetoka nao mbali na ninaiheshimu, na hayo mambo yatakuja kutokea mbele sijajua, lakini so far mimi ni Chadema bado. Yeah. Lakini mimi ni mwanasiasa.
Kuna baadhi
Kwa mwanasiasa yoyote anataka kupata room ya kufanya siasa, Na mimi naamini kwamba anayeweza akaziba rumu ya mtu kufanya kazi ni Mungu pekee yake, sio binadamu. Kwa kama kutakuwa kuna space ya kufanya kazi, mimi ni Chadema. Kama Chadema itanifungia milango, hainitaki, then nitaangalia alternative nyingine. Lakini ni mtu wa, naweza nikasema mtu wa mwisho kutamani kuhama Chadema, kwa sababu nimetumia nusu ya maisha yangu kujenga Chadema. Kwa hiyo sina mawazo hayo mpaka sasa. Lakini sasa milango ikifungwa na kuwekwa makomeo, huwezi kulazimisha, sababu at the end of the day sisi ni binadamu na tunafanya kazi ya Tanzania. Na kazi ya Tanzania unaweza kaifanya popote pale unapokuwa appreciated. Yeah.
Mheshimiwa, tunasikia sasa kuna maandalizi makubwa sana yanafanyika katika jimbo la Kawe kama wanagombea kupitia ACT Wazalendo. Hilo lina ukweli?
Maandalizi yanafanyika na nani? Maana mimi sijui kama yanafanyika. Wanafanya ACT au wanafanya nini?
Wanafanya ACT ile pia na baadhi ya wapambe wako.
Sasa mimi hizo taarifa sina. Sasa mimi ningekuwa nina jambo linaloendelea, mimi ningeweza kuwa na taarifa nalo. Sasa kama kuna watu wanafanya kuniandalia, hiyo mimi sijui.